Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA wanailaumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa kukwamisha shughuli za bunge hilo. Madai ya wabunge hao yametolewa jana wakati hoja ya kuweka vikwazo kwa nchi hiyo na nyingine zinazodaiwa michango yao kama ada ya wanachama ilitarajiwa kuwasilishwa katika bunge hilo linaloendelea na vikao vyake mjini Arusha nchini Tanzania. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka mjini Arusha.
Yes, motion.
Ni mkutano wa kwanza katika kikao cha pili cha bunge la tano la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ghafla hoja ya akidi inaibuka.
So with that, Right Honorable Speaker, I want to urge my colleagues that let's allow the Speaker to go ahead and adjourn the meeting so that we debate this issue on another day. Thank you.
Wajumbe kutoka DRC waliohudhuria mkutano ni wawili pekee, na kwa mujibu wa kanuni za bunge, ili kutolewa maamuzi inahitajika idadi ya wajumbe wasiopungua watatu kutoka kila nchi wanachama. Watunga sheria hawa wanadhihirisha ghadhabu licha ya kukubali hoja ya kuahirishwa kwa kikao.
In the speaker's lobby, there are two members from DRC. And I inquired from them why they are not in the chambers. And they told me, "Kanini, we are waiting for the speaker." Honorable Speaker, we can't be held hostage by people who are refusing, or members, honorable members who are refusing.
They should never attempt to derail the business of this house using side shows, Right Honorable Speaker. It is indiscipline, it's an abuse of this house, and indeed, it is madharau.
Mjumbe wa DRC kwa niaba ya wenzake 8 anataka umoja bila kupuuzwa.
If you support to not adjourn the meeting, I think it can be madharau kwa DRC kabisa. Inaweza kuwa sawa, wanatuachilia, hamtaki DRC pengine.
Kikao kimeahirishwa wakati ambao bunge lilitarajia hoja ya azimio la mkutano unaolitaka baraza la mawaziri kutekeleza vikwazo kwa nchi wanachama wenye madeni ya ada ya wanachama, hoja iliyotarajiwa kuwasilishwa na Godfrey Mwangi, mjumbe kutoka Kenya.
I'm sponsoring this motion in the best interest of East African community because we need to work. This community, since inception in the 1963, has been a community that has always had dreams, has had visions, but those visions are only on paper. It is time we operationalize.
DRC kama ilivyo kwa nchi nyingine wanachama inatakiwa kulipa takribani dola milioni 8 kwa mwaka kama ada ya wanachama, kiasi ambacho hata hivyo bado hakijaidhinishwa na taifa hilo geni katika mtangamano wa Afrika Mashariki. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Naam, kutoka Arusha, Tanzania, bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndipo tunatamatisha taarifa zetu hii leo. Lakini kumbuka vile vile hapa nchini Kenya tunafuatilia vikao vya bunge la Seneti kujua hatma ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ambaye amekuwa akijitetea dhidi ya madai yanayomkumba akiwemo ubadhirifu wa fedha za kaunti, matumizi mabaya ya afisi. Na tutakuwa tukizidi kufuatilia taarifa hiyo. Ken Mijungu atakuletea taarifa hiyo kwa kina kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, sina la ziada, nasema asante sana. Mungu akijalia tukutane kesho. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Damian Evans, na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.